Mashabiki wa Simba naweza kuyahisi maumivu yao ni kwa namna gani wanaumia kwa matokeo haya. Wamefungwa wakiwa wamejaa uwanjani, lakini kama haitoshi wamefungwa nyumbani kwao. Na sisi hii ndo base yetu ya kwamba ni lazima tushinde katika uwanja wetu wa nyumbani, alafu tutaanza ratiba nyingine huko mbele. Lakini nyumbani kwetu safari hii tumefungwa. Kwa hiyo inavuruga akili ya kila shabiki, anajiuliza hivi sasa tunakwenda kushinda wapi tena? Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba ni matokeo mabaya, ni matokeo yanaumiza, lakini kama Simba tunayapokea kwa mikono yote miwili na sasa tunaangalia yajayo. Ni michezo sita na uzuri hii sio knockout kwamba ushafungwa huku tatu una kazi ya kwenda kurudisha ugenini kufunga goli nne. Hii ni ligi ya mechi sita, tayari tumepoteza mechi mbili na zimebaki mechi nne. Kwa hiyo hesabu sasa inabidi tutulize akili kwa kweli, tuone namna gani katika hizi nne zinatunufaisha na hatimaye kwenda hatua inayofuata.
Matokeo haya yanavunja matumaini ya kuelekea katika robo finali.
Yanatikisa matumaini kwa sababu tayari hesabu zilikuwa zimeshapigwa ya kwamba tisa nyumbani, tumeshaangusha tatu, tumebaki na sita nyumbani. Kwa hiyo inabidi uanze hesabu nyingine mpya, ni kwa namna gani katika mechi mbili za away uondoke na alama tatu. Kwa hiyo hesabu zinatikisika, lakini matumaini ya kwenda robo finali yanasalia pale pale. Sisi kama Simba tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia tumekosea wapi hii leo, wapi tuboreshe na hatimaye tusonge mbele. Lakini unapofungwa na Raja Casablanca inakuonyesha wapi timu yako ilipo. Unapofikiria kuwa mkubwa zaidi, basi unapocheza na Raja Casablanca akakuadhibu kiurahisi na hiyo magoli matatu, maanake ni kwamba unabidi kurudi na kujitathmini wapi umekosea, wapi unapaswa kufanya kurekebisha.
Matokeo haya yanatoa ujumbe kwamba hamkusajili vizuri.
Tumesajili vizuri lakini tumezidiwa hii leo. Kumbuka ni Raja Casablanca, wana ubora wao Afrika na wao hii leo walikuwa bora zaidi kuliko sisi. Kwa usajili ulikuwa superb, lakini dakika 90 za leo Raja alikuwa bora sana na akaweza kutuadhibu. Ukiangalia mashambulizi mengi tulikuwa tunatengeneza sisi, lakini wao machache ambayo walikuwa yanafanya yalikuwa threat kweli kweli. Wakija kushambulia wanakuwa wawili au watatu, lakini wanakuwa hatari kweli kweli. Wamenufaika na hatimaye wamepata magoli matatu, tunawapongeza. Sisi tunarudi kujiuguza na baada hapo tunaamka, tunafuta machozi, tunasonga mbele.
Ahmed, katika michezo 24 ya kimataifa Simba ya ushindani aliocheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ameshinda michezo 18, amepoteza leo wa pili, ametoka sare ni 4 pekee. Na sasa hivi yuko nafasi ya mwisho katika kundi ambalo linaongozwa na Raja Casablanca, anafuatiwa Horoya mwenye alama 4 ambaye leo ametoka sare na Vipers, na Vipers ana alama 1 nafasi ya tatu. Simba nafasi ya mwisho. Mashabiki wanalalamika sana, wanaamini kwamba Raja alistahili kufa, wakirejea rekodi kwamba Al Ahly akija ametoka kucheza klabu bingwa dunia, alikuja akiwa ametoka kuwa bingwa wa Afrika na alifungwa hapa. Nini kimekwamisha leo kupata ushindi? Kwa sababu wanaamini Al Ahly ni bora kuliko Raja Casablanca.
Yes, Al Ahly ni bora kuliko Raja Casablanca, lakini siku tunamfunga Al Ahly, Simba tulikuwa bora kuliko Al Ahly. Hii leo Raja Casablanca amekuwa bora kuliko Simba kwa dakika 90 na ndio maana amepata matokeo. Haimaanishi ukimfunga mkubwa Afrika utamfunga kila mtu. Yule ambaye anakuja anakuja kwa umakini zaidi. Lakini kama haitoshi, rekodi yetu ya nyumbani inatuchongea hivi sasa. Kwa hiyo kila timu inayokuja inakuja kwa umakini zaidi kwamba pale ni pagumu, kafungwa fulani, kafunga fulani, kafunga fulani. Kwa hata wao wanapokuja wanakuja kwa umakini mkubwa zaidi. Ingekuwa ni miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa rahisi kumfunga Raja kwa sababu angekuja kichwa kichwa akiamini ya kwamba anakuja kucheza na Simba ya kawaida. Lakini hata wao wametuliza akili, wakaona anakwenda kucheza na timu isiyo ya kawaida inapokuwa nyumbani kwao, kwa hiyo wakawa bora. Unaweza kuona walivyokuwa na discipline nzuri kwenye eneo la ulinzi na walivyokuwa makini sana kwenye kushambulia. Kwenye Champions League hawezi kupata nafasi nyingi kwenye kushambulia, lakini chache ambazo unazipata unapaswa kuzitumia.